Kwa jina anaitwa Lucy Machicho, ni muuguzi mkunga wa kituo cha afya Ufukoni. Nipo kama matron. Napenda kutoa shukurani zetu kwa dhati kwa Tunza Foundation kwa kutuletea mahitaji ambayo tulikuwa tuna shida nayo. Kwa mfano viti, meza na benchi. Kwa kweli tulikuwa na uhitaji sana wa hivi vitu kwa sababu kituo chetu ni kikubwa lakini mahitaji yalikuwa machache. Tulikuwa na upungufu wa viti, kwa hiyo sehemu za kufanyia kazi, sehemu nyingi kulikuwa tuna mapungufu ya hiyo viti na meza pamoja na madawati. Kwa msaada huu tunatoa shukurani zetu ziwafikie kwa niaba ya mganga mkuu wa kituo. Tunatoa shukurani zetu ziwafikie wa Tunza Foundation kwa kuliona kama kuna uhitaji wa zahanati ya Ufukoni, wakatufikiria na kutupatia vifaa hivi. Tunasema asante, Mungu awabariki, azidi kuwaongezea, na kwa vituo vingine wenye uhitaji wasiache kuwasaidia kama walivyotusaidia sisi watu wa Ufukoni.
Kwa majina naitwa James Kambale Nikolausi, ni muuguzi daraja la pili katika hiki kituo cha afya Ufukoni. Napenda kutoa shukrani za dhati kwa niaba ya watumishi wenzangu kwa kupokea hivi viti pamoja na mabenchi na meza kutoka Tunza Foundation. Kwa hili lililofanyika wameweza kutusaidia kwa asilimia kubwa sana, kwa sababu tulikuwa tuna upungufu wa hivi vifaa, tulikuwa na upungufu wa meza pamoja na viti kwa baadhi ya department. Kuna baadhi unakuta kuna kiti kimoja, kwa hiyo ufanyaji kazi kidogo unakuwa unapungua, ukuta kuna watu wanaotakiwa kutoa huduma wawili au zaidi. Kwa hiyo kwa kufanya hivi hilo tatizo wametupunguzia kwa asilimia kubwa. Tunasema asante sana, Mungu awabariki na wasiache pia kusaidia watu wengine, na pale ambapo tutaona tukiwa tuna uhitaji wa kitu kingine wasisite kutusaidia pia. Asanteni sana.
Kwa majina naitwa Eva Erio, ni mratibu wa Tunza Foundation. Tuko Ufukoni, zahanati ya Ufukoni. Tuko hapa Ufukoni kwa sababu kuu moja tu ambayo imetuleta Ufukoni. Tumekuja Ufukoni Tunza Foundation kuleta vifaa ambavyo walituomba, walikuwa na uhitaji wa meza, viti pamoja na fomu. Walipoomba meza 10, tumeleta meza 10, wameomba viti 10, tumeleta viti 10, lakini na fomu za kukalia wagonjwa tumezileta. Na tuliguswa kwa sababu tulishakuja mara ya kwanza kwa ajili ya kuleta vifaa vingine, tukakuta pia wagonjwa wako chini, hawana fomu za kukalia, lakini kwenye zile ofisi hazikuwa na viti kabisa wala meza. Kwa hiyo kwa kushirikiana na serikali yetu na kumuunga mkono mama kwenye juhudi zake, tukaona sisi na sisi kama foundation tufanye kitu. Kwa hiyo Mungu ni mwema, ametufikisha mpaka leo na tumeweza kuleta meza 10, viti 10 na fomu 2 za kukalia. Lakini pia niase asasi zingine zisizo za kiserikali, wanapoona changamoto sehemu, wakipewa changamoto na taarifa, waige mfano kama Tunza Foundation.